I give Kenya 8 hours to surrender the Indian Ocean to Uganda.
Hata usitume wanajeshi Uganda, hata usitume wanajeshi Uganda.
But that ocean belongs to me.
Uganda wakijaribu kukuja Kenya, tutawapea kikosi kama hawa. Number one.
Tulieni, tulia chipepewo. Kumbe watu wa Kenya siku zote wanakuwa wanakula samaki.
Museveni should remember that Kenya has got the smallest portion.
Uganda people, you people should keep on fighting for your rights. You see that Indian Ocean, eh? Kenya must give you people a share of it.
Welcome back to Tommy El Chaji TV. To my new viewers, kindly like, share, subscribe. To my returning viewers, tunafanyanga aje? Oh yeah, oh yeah. By the title of the video, mnajua it's about to get hot. We are about to analyze some of these things. President wa Uganda alisema nini? President wa Kenya anasema nini? Na Wakenya watafanya nini? Uganda sasa wanachokoza Wakenya. Uganda. Uganda. Anybody from Uganda? Oh yeah. Go and advise your people. Haya, tuendelee, tunaanza na the cause of the issue.
But that ocean belongs to me.
This is the president of Uganda. Anaitwa Yoweri Museveni. Yeye ndiye alianza hii maneno. Alisema Lake, not Lake Victoria. Alisema Indian Ocean is his. Yeye ni mwenyewe. Yeye ndio the owner ya Indian Ocean. Hebu tuendelee kumsikiza.
Because where is my ocean? I am entitled to that ocean. In future, we are going to have wars. In the future, we are going to have wars. How can you
In future, we are going to have what?
My people, that is the president of Uganda saying that the Kenyan portion of the Indian Ocean ni yake.
Nani amesikia hiyo? In future, we are going to have the president of Uganda na declare nini?
Na anasema ako entitled. Sijui kwa ground gani, lakini nataka nimsikize.
Sitaki kuisema. The president of Uganda na declare something.
Nisi misunderstand.
In future, we are going to have,
Pengine anaongea sense, lakini nataka nimsikize kwanza. Anasema ako entitled.
kama umeisikia, please hapo kwa comment section.
Anauliza because where is my ocean?
Tuendelee kusikia the president anasema nini.
How are we supposed to know?
Au
say that you are in a block of flats, that the compound belongs to only the flats on the ground floor, that the compound belongs to the whole block. All the flats are entitled to the compound. There's no way you can say. So me, I just watch these people, you are really endangering yourself.
Nasikia kupiga nduru. Nasikia kupiga nduru. The president anasema we are endangering ourselves. Sisi kama wa Kenya, we are endangering ourselves for being in that situation. Hey, hey. Umesikia reason yake? Okay, the president amereason hivi. Tusikie reasoning yake. Sawa. Amereason hivi. Unaishi kwa flat, plot, kwa plot. Flat ya sema hata floors hata 5. But and kuna compound. So the president anasema kuna venye hiyo compound watu wa ground floor ndo wako entitled to that compound. Unamsikia vizuri? Unasikia the reasoning? According to you, how is the reasoning? Nataka kujua how do you feel that the president ana reason hivyo? So Africa ni compound, Africa ni flat, Africa ni plot. Tuseme tu Africa ni plot. Na Uganda iko floor ya juu. Hawana hiyo, hawana access to the ocean. Now tuendelee kwanza before I make my opinion.
How can you have a situation like this? Uganda is landlocked inside here. But where is my ocean? My ocean is the Indian Ocean. So, no, no, it belongs, really, me. I'm on the top floor of the block.
Ona venye interview anamwangalia.
And then you say the compound belongs only the ones on the ground floor.
Oneni tu venye interview anamwangalia.
This is madness. Eh? So that's why I say you people, you better unite economically for the sake of prosperity, if you want prosperity.
Ai bwana, cold threats, cold threats, cold threats, cold threats.
We toka hapo, shut up.
Hizo ni cold threats. Those are cold threats.
There is God oh.
Ebu go and check the African map. Uangalie the portion of Kenya, of the coastal part of Kenya. Go and check the map. Sawa? Then uangalie ile yenye Uganda, yenye Tanzania iko nayo. Uangalie yenye Tanzania iko nayo na uangalie yenye Somalia iko nayo, Somaliland. Angalia Somalia, Uganda. Endeni kwa Tanzania au wagawie ama Somalia.
He shock you.
Sawa? Yeye ni Uganda sana niangalia. They should go to Tanzania ama Somalia. Ile portion yetu kadogo kako nayo tuachieni. Sawa sawa. That is my opinion. Yeah, opinion, I have a freedom of speech. Sivyo ama ndivyo? Ha, ndivyo. But let us go through Kenyans reaction. Tuangalie, mnajua wa Kenya ni kina nani? Si mnajua wa Kenya ni kina nani? Let's go through their reaction.
Hata usitume wanajeshi Uganda, hata usitume wanajeshi Uganda. Tupatie tu kila mtu ndenga, patia majenzi ndenga, tuingie huko Uganda, tuwacolonize vile inafaa.
You can be prosecuted for that.
Ai, tuweke Uganda ikuwe kaunti yetu. Uganda ni nini? Uganda haiwezi tutishia.
Kenyan Gen Z wamejam. Kenyan Gen Z wamejam. Wametake it personal. Sasa si issue na government versus government, ni issue na Kenyans wote. Kenyans wamekula moto. That is, hiyo video umeona ni one of the Gen Zs. Gen Z oye. Oye. Aya, the following video is of another Gen Z mwenye amekula moto sana. Na huyu jamaa anataka kutuambia, anataka kutubreakia down wale watu tunaweza tuma Uganda. Sawa? In case of anything. I'm not promoting violence. Bana, oya. I'm not promoting violence. Sawa? So kelele ya kureport. Tuachane na hiyo. Mimi na entertain. Huyu Mkenya ametugawia watu tunafaa tunatuma Uganda. Hebu check hiyo video.
Waganda wakijaribu kukuja Kenya, tutawapea kikosi kama hawa. Number 1, tutawapea G4S. Number 2, tutawaletea NYS.
There is God oh.
Number 3, tutawapea magoons. Swale Sonko, kuwa ready na kikosi chako, kuna kazi.
He shock you.
Number 4, tuko hapa na Saigon Punisher. Saigon Punisher, tunataka upige huyu mzee mpaka akili funguke. Alafu tuko na number 5, tuko na Kanjo number 5. Kanjo, fanyeni kazi yenu. Hiyo ni kazi kidogo sana. Tuko number 6. Hapa tuko na Inspector Mwala number 6.
I don't want peace.
Inspector Mwala, fanya kazi yako. Hawa watu hawezi tukujia.
I want problems always.
Jeshi atuguzi, polisi atuguzi, hata navy atuguzi. Kwanza hawa hawana navy. Nakwambia mzee, ukijaribu kuja Kenya na ujinga, tutakufanyia maneno.
Mmesikia huyo? Huyo amewapangia vizuri sana. Ameanza na number 1, ameanza na G4S. Then anaruka to NYS. Tuna number 3, Goons, Gunzi, Gunzi oye. Oye. Number 4, akataja Mwesh, akataja man himself, Saigon. Saigon oye. Saigon tafadhali usireply, sitaki maneno na wewe Saigon. Number 5, hapo ndio imenibamba. Number 5 imenibamba. Hawa watu wanatusumbua hapo kwa street. Hawa ma scouts wanatusumbua kwa street, hawa makanjo. Hawa makanjo kanjo bana utu. Kazi iko, kanjo kazi iko. Makanjo, oye, kazi iko Uganda. Tuingie Uganda. Sawa sawa. Then anamalizana nani? None other than Inspector Mwala. Hiyo kikosi ni ya kumaliza. Hiyo kikosi, you don't wish to go to war. Na hiyo kikosi yetu, hiyo ni kikosi yetu 254. Sawa sawa. Hebu tuone the next video.
Today, I want to address the nation of Uganda. If you want your Indian Ocean, go The nation of Uganda, I am giving you warning.
Allah.
I am giving you warning. We are very bad.
Allah.
You know our Indian Ocean was dug in 1976.
Sasa ulikuwepo?
Eh? And you are here claiming that the Indian Ocean is yours. Go and look for people and you dug your Indian Ocean. I don't want to repeat.
Onsongo oye! Oye, Onsongo amerepresent watu wangu. Onsongo ndio huyo amerepresent. Naenda kufollow Onsongo. Onsongo, I'm going to follow you na. Onsongo amepasha hao watu vibaya sana. Venye nafaa. Go and dug yours. Nini? Dug yours. Nini? Nini? Apparently in every situation there are two sides, si ndio? Let's turuke kidogo tuende on the other side of the world, Uganda. Tuone one of them anasema nini? What is he saying? What are you saying? What are you saying?
Oh, mumu not too much.
Hebu tuende tuangalie anasema nini.
Fetuliene tulia chipepewo. Kumbe watu wa Kenya siku zote wanakuwa wanakula samaki yetu kutoka kwa Indian Ocean yetu. Alafu afande Pigo nasema mutalipa, mutalipa, mutakulirira.
Tutalipa. Sawa? Umesikia hiyo? Tutalipa, tutakuliliwa.
Nani?
Mutalipa, mutalipa, mutakulirira.
Tutakuliliwa. Hiyo ni sheng mpya kama in case you didn't know. Tutakuliliwa. Haya, haya. So that's a Ugandan. Anasema tunakula samaki yao. Tutakuliliwa. Wakenya, niko na swali. Mtakuliliwa ama hamtakuliliwa? Jibu hapo comment section. Swali ni je, Wakenya, Uganda wamesema tunakula samaki yao ya Indian Ocean. Eh? So swali ni mtakuliliwa ama hamtakuliliwa?
Mutalipa, mutalipa, mutakulirira.
Ona
Mr. Speaker, mimi nitaanza na mambo ya Museveni na kijana wake anaitwa Muhoozi. Muhoozi. Mr. Speaker, ni kana kwamba hata wenye wanajiita wazee hapa kama akina Omidu hawaelewi Kenya hii. 1969 wakati Idi Amin alikuwa rais wa Uganda na rais wetu akiwa Jomo Kenyatta, Idi Amin alisema Uganda iko mpaka Eldoret Nakuru. Lakini kesho yake rais wetu ambaye alikuwa wakati huo Kenyatta akasema, mimi nasema hatutaruhusu hata nchi moja ya Kenya kuchukuliwa na nchi jirani. Na akatuma wanajeshi wetu wa Kenya kwenda Uganda, wakatandika Uganda 80 kilometers from the border kwenda ndani kwao. Nani anakumbuka hiyo jameni? Pigeni makofi sababu huu ndio ukweli wa mambo.
Hiyo ukweli wa mambo umeambiwa hapo, sawa? Ndio ukweli wa mambo. So I will do further research on the case. Nitawaletea mambo papa hapa. Semeni oye. Oye. Sema oye. Oye.
Uganda people, you people should keep on fighting for your rights. You see that Indian Ocean, eh? Kenya must give you people a share of it. Why will Kenya colonization a whole Indian Ocean for themselves? Hmm? Justice for my Uganda.
Achaneni na huyu. Huyu ni a Nigerian, anatengeneza content na East African matters. Ni kama huko West Africa kuna vitu za kuchesia na clout nazo. So watu wangu, thank you for watching the video. To my new viewers, kindly like, share, subscribe. To my returning viewers, unafanyanga aje? Oh yeah. Tupatane in the part 2 of this video. And subscribe na uingie hapo kwa channel yangu, pitie hizo video zingine. Those are bangers, nothing but bangers. Sawa sawa. Haya, till we meet next time. Thank you for subscribing. Na mimi nimeenda, nime left.
Oh yeah, Chachi.